Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Naam, afisa habari wa Ihefu Peter Andrew, bwana pole na matokeo.
Asante, nashukuru.
Yawezekana hiki sicho ambacho ulitarajia.
Yeah, ni kweli sio kitu ambacho tulitarajia kama timu, lakini niwapongeze sana wachezaji wangu. Tulikuwa na mechi ngumu, nafikiri tangu tunashiriki michuano hii kwa mara ya kwanza ndio tunafika nusu finali, na tunafika nusu finali ya kwanza tunacheza na timu kama Yanga na mpaka tunafika dakika 120. Kwa hiyo all in all ni kitu kikubwa, na tuseme tu kwamba kinatupa nguvu kuhakikisha kwamba kama Mungu akipenda msimu ujao tutaweza kuvuka zaidi hapa, lakini tuseme tu kwamba tumepambana na umeona mechi ugumu wake ulivyokuwa. Kwa hiyo all in all timu yangu ni timu bora sana. Tumecheza mechi moja kubwa sana na nafikiri tunajivunia hiki ambacho kilichokuwa, kwa sababu timu nyingi zimepambana kufika hapa hazikufika, lakini kama Ihefu tumefika. Na niliwaambia watu walizani ni mechi moja nyepesi sana. Leo sisi tunacheza na wapinzani wa aina ya Yanga. Yanga walikuwa wanakutana na timu nyepesi sana. Ihefu siku zote ni timu ambayo tunapenda ushindani. Kwa hiyo tumeshindana, tumepoteza mchezo lakini ndani ya dakika ya 120. Kwa hiyo sio kitu kidogo. Tumetoa vya kutosha, tumepambana vya kutosha. Niseme tu kwamba Ihefu unaiona inazidi kuwa bora, na tunaendelea kuwaambia wale wote ambao wanaotubeza kwamba wasije na matokeo uwanjani. Kilichotokea umeona mpaka saizi watu wamekuwa surprise na kitu ambacho kilichokuwepo. Tuliwaambia Yanga wasitudharau, watuheshimu. Nafikiri wameona ugumu wa mechi ilivyokuwa, na narudia tena kusema wachezaji wangu wamepambana vya kutosha na pongeza. Tunarudi katika michezo ya ligi, tuna michezo mitatu, mmoja ugenini dhidi ya Tabora na miwili nyumbani ya kumalizia ligi. Kwa hiyo all in all, hii ndio Ihefu ambayo watu wengi walikuwa hawazani. Sasa tumeonyesha kile ambacho tunacho.
Bwana, unahisi leo ubora wenu ulikuwa wapi hasa ikizingatiwa kwamba mlikuwa mnakutana na timu bora pia?
Ubora ulikuwa sehemu kwa wachezaji wote na benchi la ufundi. Umeweza kuona mwalimu Meki alishazungumza tangu jana kwamba Yanga wanatudharau, lakini wasitarajie hicho ambacho wanachokiwaza. Nafikiri watu wameona Maarufu Chakeni niliwaambia tamka vizuri, kaamka vizuri, Duke Abuya, Rupia na wengineo wote. Timu yangu imepambana vya kutosha, na niseme tu kwamba najivunia sana kuwa na timu aina hii, kwa sababu umeona pressure Yanga ilikuwa kubwa kuliko sisi ambao tulikuwa tunacheza. Ukija kuangalia watu ambao tume maintain mchezo leo ni sisi, japokuwa tumekosa bahati tu ya kushinda hii mechi, lakini sisi na Yanga ni timu ambazo tulikuwa tunashindana leo. Kwa hiyo wao wamepata bahati ya kushinda, lakini sisi kama Ihefu tunasema tu kwamba kwa mara ya kwanza tunafika nusu finali ya michuano hii, tunaenda 120 na timu ya kaliba kama Yanga. Kwa hiyo kwetu sisi kama Ihefu ni kitu kikubwa.
Kuna kule umeongea hapo, ni sahihi kusema Yanga wameshinda kwa bahati leo?
Yanga wameshinda kwa bahati. Unafikiri nini ambacho kilichobeba kwa siku ya leo? Ni bahati tu.
Sio quality.
Ni bahati tu. Quality, hata sisi tulikuwa na quality ya mchezo leo. Tumekosa nafasi na wamekosa nafasi. Kwa hiyo kimizani niseme tu Yanga leo wameshinda kwa bahati, sio kwa uwezo wao ambao umeweza kuona kwamba watu wa kwanza tutafungwa 3, 4, 5. Sisi hii ni Ihefu shehe wangu. Kwa hiyo all in all umeweza kuiona Ihefu ambayo imepambana dhidi ya Yanga kwa mara ya kwanza katika nusu finali. Bahati yao imewasaidia kupata ushindi Yanga leo.
Unaweza kusema Ihefu mmejipata. Sasa neno kwa mashabiki wanaotegemea kumaliza ligi vyema na pengine msimu ujao ulio bora zaidi.
Sisi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanya vizuri na kumaliza katika nafasi nzuri zaidi. Kwa hiyo michezo mitatu tunayosema ligi inatupa tathmini ya kusogea pale ambapo sisi tunaweza kuweza kufika zaidi na zaidi. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wetu, matokeo yaliyotokea leo wasirudishe chini, tuendelee kupambana. Tuna michezo mitatu ya ligi, mmoja ugenini na Tabora, tukitoka hapo naenda Tabora, baada hapo tuna michezo miwili Singida. Kwa hiyo all in all timu wameiona kwa siku ya leo, tumefanya vizuri zaidi, na niwaambie hii ilikuwa ni surprise kwa timu kama Yanga. Ndio maana tukawaambia kwamba sisi tumekuja kushindana kwenye ligi, hatujaja kushiriki, maana yake ndio hii. Kwa hiyo bahati imewabeba Yanga na sio kitu kingine.
Shukrani.
Poa.